Wananchi ni miongoni mwa wale ambao hawatanufaika zaidi na mapendekezo ya bajeti ya mwaka huu kufuatia nyongeza ya ushuru ya thamani ya bidhaa za mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16 inayotarajiwa kuathiri bei za bidhaa na utoaji huduma.
Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u ameongeza mifumo miwili ya ushuru kwa wale wanaopokea mshahara wa zaidi ya nusu milioni ambao walikuwa wakilipa asilimia 30 ya ushuru wa mshahara, sasa watalipa asilimia 32, ilhali wanaopokea zaidi ya shilingi 800,000 watatozwa ushuru wa asilimia 35.
By government to subsidize cost of fuel by levying a preferential rate of 8% distorts the market, yet the economy should be operating on the principles of demand and supply. Mr. Speaker, in this respect, I propose to the National Assembly to amend the VAT Act to remove the preferential rate on the petroleum products so that the products will be subject to the standard VAT at 16%. At the start of this journey, I propose to the National Assembly to introduce two additional tax bands. A fourth band will be applicable to employees earning incomes between 500,000 per month to Kenya shillings 800,000 per month at the rate of 32.5%. And a fifth band that will be applicable to employees earning incomes above 800,000 per month at the rate of 35%. To discourage participation in these activities by Kenyans, and especially school-going children, I propose to the National Assembly to increase the rate of excise duty on betting, gaming, price competition and lotteries from the current 7.5% to 12.5%.